Kwingineko ni kwamba eneo la Ziwa la Taa kuelekea Witu, kaunti ya Lamu limesalia bila wahudumu wa afya nyanjani ambao waliuawa kwenye shambulizi la kigaidi lililotokea katika eneo hilo juma moja lililopita. Ni shambulizi lililopelekea mauaji ya maafisa wawili wa akiba ambao pia walikuwa wahudumu wa afya wa kujitolea nyanjani. Mwanahabari wetu Rahma Rashid ana taarifa hiyo kwa kina.
Nipo katika eneo la Witu, kaunti ya Lamu, ambapo gavana wa Lamu Issa Timamy pamoja na idara ya afya ameweza kuzuru eneo hili katika familia ya mzee Tunu aliweza kupoteza maisha yake kwenye shambulizi la kigaidi lililotokea kijiji cha Ziwa la Taa juma lililopita. Ni shambulizi ambalo lilipelekea mauaji ya watu wawili waliouawa kwa kupigwa risasi, na ziara hili inalenga kuwafariji familia ya wawili hao ambao wote ni maafisa wa kujitolea nyanjani.
Kwa kweli ni masikitiko makubwa kwa sababu mimi nikiingia kazi niliwakuta Kennedy na Tunu wakiwa the most active CHVs wenye nilikuwa nao, na it's so unfortunate kwa sababu Taa nilikuwa na only 2 CHVs, na inahuzunisha zaidi kwa sababu mmoja wao alikuwa amebahatika kuwa katika program ya stipend.
Tuna vitengo vingi, kuna JCU pale, kuna special force wako kule, kuna wanajeshi wamejaa tele na wanazunguka na miguu, ni information tu. Twawaomba tusiwe watu wa kupigwa na kulia na kuzikana kila wakati, tuwe watu wa kupeana na habari kwamba adui tumemuona, ama huyu mtu ni huyu, na usimfiche akiwa ndani yako. Wanasababisha uchungu mwingi.
Haya ndiyo yaliyotupata na tumekimbia. Na hata kama kuna mtu anaweza patikana kule ndani, yule mtu halali kwa nyumba, anaona nyumba kwa 18. Lakini watoto na wamama wote tumekimbia. Na tulipoikanyaka mahala hapa sisi, hapa Witu, hatuna pa kukaa. Nyumba nyingi ni za kuomba, kama mtu ana peni kidogo amerendisha, lakini maisha ambayo tuko nayo hapa sasa ni magumu. Tumeshindwa sisi kama wakaaji wa Taa Kakate, tutaishi vipi?
Ni sikitiko kubwa kwamba tumewapoteza hawa wahudumu wa kujitolea wawili, na ndio maana tunatoa pole sana.
Na tayari kuna camp zimewekwa. Kuna camp kule karibu na pale Juhudi tumejenga camp ya polisi. Kuna camp nyingine karibu na Mkunumbi pale, na pia kuna camp hapa Pandanguo. Kwa hivyo kuna camp mbalimbali ambazo zimewekwa ili kuboresha usalama. Na mimi ile kitu nitawaomba serikali sasa katika eneo la Ziwa la Taa hapo pia kuwekwe kampi ya polisi ili kuboresha usalama.
Na serikali ya kaunti ya Lamu imeshinikiza serikali ya kitaifa kuona kwamba inajenga kambi ya maafisa usalama eneo la Ziwa la Taa kufuatia misururu ya mashambulizi ambayo imekuwa ikishuhudiwa maeneo haya, na pia vile tulivyoweza kuwasikia wakazi wa Ziwa la Taa ambao wengi kufikia sasa wameweza kuhama maeneo yale kutokana na hofu ya usalama, wakisaka usalama wa eneo la Witu. Wameshinikiza wakazi eneo hili kuwa wanapoona watu wanaowashuku kuwa wahalifu waweze kupiga ripoti kwa vyombo vya usalama ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.